Katika mishemishe za kupita hapa na pale kwa ajili ya kuzifuata habari, basi nikiwa maeneo ya Chamazi, nikiwa kwenye gari nikamuona mdada mmoja, nikaona pikipiki kwanza ikiwa imetupita kwa spidi kidogo, alafu kwa kucheki kuangalia nikamuona dada kama anaendesha mwanamke. Kuzoom vizuri nikakuta ni mwanamke, alafu ni mwanamke mrembo anaendesha, alafu amependeza. Nikawa najiuliza anafanya kazi ya kusafirisha abiria au anaitumia pikipiki kama usafiri? Nikasema no, tukabidi tumsimamishe, tukaongea naye na alikuwa anaelekea saluni kwa ajili ya kwenda kutengeneza nywele. So tulichofanya ni kuelekea naye moja kwa moja mpaka saluni. Kikubwa tuweze kuzipata story kuhusiana na yeye. Sarita, mambo vipi?
Safi, habari.
Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, labda angependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Naitwa Sarita na ni HR wa kampuni wauza viwanja Kisemvule.
Sarita, nimekukuta ukiwa unatumia usafiri wa pikipiki barabarani. Ghafla nilivyokuona nikahisi bodaboda, lakini nikicheki pigo ulizozivaa muda mwingi nikasema bodaboda tena aanze kutembea na pochi ameiweka nyuma au amependeza vile kidogo, nikapata maswali na ndio maana nimekutafuta, nimekufuata katika saluni ambayo nimekukuta hapo unahudumu. Ningependa nifahamu, waga unatumia usafiri wa bodaboda kwa njia zipi au kwa aina ipi?
Usafiri wa bodaboda huwa nautumia kwa matumizi yangu mwenyewe binafsi, nikiwa na mizunguko yangu na kuwa natumia mwenyewe.
Ulinunua bodaboda tu kabisa kwa ajili kwamba bana, hii nitaitumia kwa mishemishe zangu, au unaitumia pia katika biashara? Kwa sababu tumezoea inatumika sana kwenye biashara.
Bodaboda ipo katika biashara, ila kwa siku ambazo niko off, I mean kwamba siendi ofisini, huwa naichukua nafanya mizunguko yangu.
Au una kijana ambaye umemkabidhi bodaboda au waga unaendesha mwenyewe?
Kuna mtu nimempa, nimeingia naye mkataba. Kwa hiyo ikifika siku ya Alhamisi anajua kabisa ananiletea. Siku hiyo mimi nikiwa off nafanya mizunguko yangu tu.
Na waga unaitumia kwenye mizunguko ipi na ipi?
Kwa mfano kwenda beach kama hivi, natoka Kisemvule namfuata Jamari hapa salon. Naweza nikatoka Kisemvule nikaja kwa ajili yake tu.
Kwenye mishemishe zako za kawaida personal.
Kwa sababu siwezi nikamleta yeye nimweke kila siku. Nishafanya hivyo nikaona sio sawa, ngoja tu niwe nakuja mwenyewe.
Na labda vipi ikitokea labda una uhusiano?
Ndio nao.
Ikitokea, unajua siku hizi kumekuwa kuna ile kauli kwamba una uhusiano, bibi anakuambia bana tuonane, bana unakuwa unahitaji nauli, bana hebu nitumie nauli kwanza. Vipi upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi niseme kwamba kuonana naye sio rahisi pia kwa sababu hayupo hapa, yupo mkoani.
Na ikitokea angekuwepo hapa angekwambia bana tuonane, au ikitokea amekuja bana nimekuja nimefikia hoteli fulani hapa, hebu sogea tuonane, inakuwaje?
Hamna, siwezi nikasema kwamba siwezi kuonana naye au naweza nikaonana naye kwa sababu mara chache sana ndio huwa inatokea hivyo.
Mantiki yangu ni kwamba je, utaomba hela ya nauli kwamba bana baby sina nauli, tuma nauli, au waga unawasha chombo unaenda mwenyewe?
Hapo bwana siwezi nikamwambia nitumie nauli. Unaelewa, kwa sababu anajua kabisa na matumizi pia ananipa, naweza akanipa pesa nikaweka mafuta nikaenda.
Kwa ukawasha chombo chako ukaifuata wewe.
Yes.
Na ishakutokeaga siku kama hiyo unaenda mahali ambapo mtu akutegemea kwamba utaweza ukaenda na pikipiki mwenyewe?
Mara nyingi, sehemu nyingi tu. Unakuta unaenda sehemu, unaendesha mwenyewe, ndio unaendesha mwenyewe. Hivyo watu tu wanakuwa surprised na kile kitu ambacho wanakuwa wamekiona kwa wakati huo.
Wengi wa dada labda anajichanga sana anunue gari. Au atasubiria kama bibi wake ampe zawadi ya gari ndio aitumie kwenye usafiri. La sivyo atatumia hizi magari ya mitandaoni ku request kufanya nini. Wewe ilikuwaje mpaka ukapata wazo, ngoja mimi ninunue bodaboda kwa ajili ya mishemishe zangu za hapa pale ninapokuwa off?
Cha kwanza, yani mimi hapa, yani familia yetu wengi sana ni madereva. Unaelewa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo kwenye damu na kitu ndo nachokipenda. Na kitu ndo ambacho nakifurahia yani kukifanya. Yani nikiwa na vibe tu, naweza nikachukua pikipiki na refresh mind basi. Nyingine naendelea.
Kwa ndo wazo la wewe kununua usafiri wa bodaboda liko.
Na ndo usafiri wangu pendwa kwa sababu hata nikisema nijikusanye sio nije ninunue gari. Ukiangalia barabara zetu hizi nyingi sana zinakuwa zina foleni, si ndio? Ni rahisi sana kufika mahali ambapo mimi napahitaji kwa wakati huo. Na hata zamani, yani kabla hata sijawaza, lakini nikasema nikija kupata hela usafiri wangu wa kwanza nitanunua pikipiki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Waga unampakia labda kama una mtoto au ndugu rafiki, bana twenzetu tukajirushe.
Nawapakia marafiki zangu, siku hiyo tukiamua kutoka wawili tunaondoka.
Watu hawajawahi kushangaa na kuona kitu cha ajabu ukiwa umepigilia pamba zako mwenyewe vile umependeza afu unaendesha pikipiki?
Wanashangaa, wanaona kama ni kitu cha ajabu, lakini kwangu mimi naona kawaida. Lakini wao wanakuwa na ile mbona ni yule mdada hivyo?
Kupata ajali na pikipiki?
Hapana, sijawahi, ila niliwahi dondoshwa tu. Mimi
Wanasemaga bodaboda huwaga wanazingua sana hao madereva. Bodaboda wako akizingua, huwaga unaamua mwenyewe kuingia mzigoni kupiga?
hapana, kwa sababu mimi wiki nzima nakuwa busy na kazi zangu. Unaelewa? Ni vile tumeingia mkataba, anafanya majukumu yake, ikifika mida fulani ananiletea pesa yangu, hivyo hatujawahi kusumbuana. Hatujawahi. Yeah.
Na labda kitu kingine ambacho, vipi upande wa wazazi wako wanalichukuliaje hilo au ofisini kwenu?
Ofisini kwetu, kwanza ofisi zetu pia kuna usafiri. Naelewa. Hata interview yangu ya kwanza nilipofika pale ofisini ilikuwa udereva kwanza. Baada ya hapo ndo nikawekwa kwenye HR. Ko unakuta sometimes pale ofisini kwetu nimekwambia tunashughulika na viwanja. Lazima tuwapeleke watu site. Unakuta kuna muda mwingine wewe umewahi kufika ofisini hakuna dereva. Lazima utachukua gari utampeleka. Kwa ni kitu cha kawaida na kitu wanachokijua.
Na pikipiki wanajua kabisa unaendesha vizuri.
Pikipiki wanajua naendesha.
Vipi unajichanga changa ili uweze kununua kagari hata au bado umeridhika na pikipiki?
Insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia tutafikia huko. Lakini kwa sasa hivi tupo kwenye Honda kwanza.
Watu waga wanakusimamisha barabarani kama wakizani bodaboda.
Yeah, ishawahi tokea. Na sio mara moja mara mbili, lazima tu ukipita kwenye mgundo wote wa boda wakuite hivyo. Pia nishaisimamishwa na mtu alikuwa ni Muhindi nakumbuka. Akanizawadia, akanipa pesa. Hivyo simjui hanijui. Akasimama tu akanipa pesa akaondoka zake.
Alikupa shilingi ngapi?
Kama 100,000 hivi.
Na boyfriend wako akikuona unaendesha pikipiki, yeye analichukuliaje hilo swala?
Sasa yeye anapenda hata nikiwa barabarani mimi ndo nimuendeshe. Anapenda. Hata ukiona mimi leo sijisikii bodaboda yetu tupe bana, mimi nataka uniendeshe wewe kwa sababu ananiamini. Bodaboda yetu mwenyewe hamuamini kabisa.
Asante sana sana.
Haya.